Elsewhere, Wiper leader Kalonzo Musyoka has questioned why the government had to remove subsidies on crucial commodities, explaining that it has led to increased national poverty levels. Kalonzo, on one of the principles, who is one of the principals rather, in the Azimio la Umoja One Kenya Alliance, on a series of shots at the presidency, faulted the government for accepting GMOs. In a strongly worded statement directed to Deputy President Rigathi Gachagua, Kalonzo told off the second in command, claiming he was on a revenge mission against politicians who opposed him.
The way forward sio kuondoa kila kitu subsidy na kuleta mahindi ingine GMO. Kama saratani inasumbua Wakenya, mnaleta chakula ingine wazungu wenyewe hawataki kukula. Na nimesema viongozi wa makanisa, take a position. When you are doing gene transfer, you're interfering with God's ability to create human beings. Sasa mnaletewa chakula ya GMO, genetically modified organism, GMO. One of the things, ugonjwa wa saratani utaongezeka marudufu. Wanaotaka kufanya kazi na Ruto tunawapa ruhusa, lakini wasikubali kuconfuse jamii. Wengine ni kazi wanatafuta. Ruto tafadhali wapatie kazi, si ndio? Wanaotaka kazi wapatie, lakini wajue kuna mapenzi ya mtu binafsi